Naitwa Shabani Itambu Selema, ni mtu wa Ikungi. Bahati nzuri ni mwenyekiti mstaafu wa kata ya Mungaa na jimbo la Singida Kusini. Kwa sasa hivi ni mwenyekiti wa shirika la wanaume waliopitia changamoto za ndoa Singida na ni makamu mwenyekiti wa mkoa wa Singida wa shirika la wanaume waliopitia changamoto za ndoa, wanalijua, na ni makamu.
Wanaume Sawa baba.
Haya, naanza. Nina mambo mawili tu, Mheshimiwa Katibu Mwenezi.
Naam baba.
Kwanza, nakupa ukweli kwamba hivi Katibu Mwenezi, kwa spidi hii nchi imekamilika, imepata mwenyewe. Haya ndio mambo ambayo watu tulikuwa tunatafuta, sio ile porojo ya Chadema ya kujipanga kwenye maandamano. Wape na majembe lori zima wakalime Luanga kule, waache mambo ya maandamano hapo. Subiri kidogo niulize hapa. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, la kwanza, hapo Singida au Makiungu, ukitoka njia panda kwenda Makiungu kuna hospitali moja kubwa ya rufaa. Mimi siku moja nilienda nauma, Katibu Mwenezi, ukiingia tu hivi malaria na katika, sijui na ukienda unaweza ukapona nzuri. Lakini kutoka pale njia panda, toka nimezaliwa nilisikia kuna barabara inaenda Handeni, lakini ile barabara niliingia kwenye uongozi haijawahi kutengenezwa. Kila mbunge anayeingia pale anasema hivi, mwaka huu mkinichagua taweka lami. Hii lami itatoka wapi? Kutoka pale njia panda mpaka Makiungu ni kilomita 15 rafu. Kuna mashimo zinaingia Noa. Katibu Mwenezi, ukipita hapo unaweza kuona huruma. Leo ni zaidi ya awamu 5 au 10 nikiwa kiongozi mimi, haijawahi kuwekwa lami mpaka sasa hivi. Ile hospitali ni mwaka 54. Leo kuna hospitali ya rufaa. Kwa tiba hii iliyokuja nayo, Mungu atubariki. Hebu tuambie kilomita 15 tu, ili hawa wagonjwa wakiwa wanaenda kule.
Iko jimbo gani?
Jimbo la mdogo wangu Mtaturu.
Aya, Mtaturu njoo.
Mheshimiwa Mwenezi, nakushukuru. Swali lililoulizwa na ndugu yangu Selema ni barabara inayotoka Singida kwa Mtoro kwenda Kibaya mpaka Kibrashi Tanga, kilomita 460. Barabara hii, Mheshimiwa Mwenezi, barabara ikitaka kujengwa kwa lami kuna taratibu za mbalimbali zinazozikamilike. Cha kwanza inatakiwa ifanyiwe upembuzi yakinifu. Jambo hilo liliisha mpaka 2017 tukawa tumemaliza, tukajua madaraja mangapi, tukajua lami inahitaji fedha kiasi gani. Hilo la kwanza. Kwa hiyo ikawekwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 kwamba itajengwa kwa kiwango cha lami, kwamba itatengewa fedha. Kwa hiyo tulipoingia mwaka 2020 tukaanza utaratibu wa kupata fedha. Naomba nikupe taarifa tu kwa ufupi kwamba tarehe 16 mwezi Juni barabara ile kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan imesha sainiwa mkataba, mkandarasi amepatikana, ni Mchina ambaye anategemewa kuanza kazi ile ya ujenzi wa barabara ile. Na barabara hii inajengwa kwa utaratibu mpya wa EPC plus F ambayo Mheshimiwa Mwigulu yuko pale anajua utaratibu unafanyika wa mkandarasi anafanya kazi pamoja na kutafuta fedha. Lakini kilichotokea ni kwamba alipewa muda wa miezi 6 kujiandaa kwa maana mobilization. Tunavyoambiwa taarifa zilizopo na Mheshimiwa Waziri, tuliongea leo pale ofisi ya CM wa mkoa kwamba kabla ya mwezi Juni mkandarasi ataanza kazi ya ujenzi wa lami, na lami hii haijawahi kujengwa toka uhuru kama alivyosema, ni Mama Samia anaenda kujenga barabara ya lami itapita vizuri. Kwa Mheshimiwa Mwenezi, naomba niseme wazi, serikali iko kazini na Mheshimiwa Rais anaenda kujenga barabara hii kwa sababu wananchi walichoka muda mrefu, ndio maana wanatamani ianze haraka. Asante sana Mheshimiwa Mwenezi.
CCM oyee! Mzee, umepokea majibu?
Mheshimiwa Katibu, nimepokea vizuri kabisa na inaendelea kwa sababu tayari Samia Suluhu kwenye shirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nani katibu mwenezi, kama mwenyekiti tumeshafanya utafiti. Ndugu yangu katibu mwenezi, kuna changamoto za ndoa. Sasa shirika letu limesimama vizuri kutoa elimu, huku tunang'atwa, huku ndani, huku na maneno kelele.
Sababu ya msingi ni nini? Kuna wakina mama tunaona kama wakorofi, si wakorofi sana. Wakina mama wanapewa mikopo ambaye ni unaita kausha damu. Bila elimu yoyote, unapewa shilingi 100,000, unalipa 135,000.